Undani na ukweli kuhusu Freemasons, Skull and Bones na Illuminati. Kuna Illuminati wenyewe, Skull and Bones, Freemasons na Lucifer's Trust. Neno Freemasons sio geni masikioni mwa watu wengi. Kimsingi, Illuminati, Skull and Bones and Freemasons, hawa wote ni wamoja, lakini wanatofautiana katika utendaji. Mfano, Freemasons hawa wanahusika na mambo ya imani, hasa tunao kwenye dini zetu, kwenye makanisa yetu na kwenye misikiti yetu. Wameshapiga kambi toka muda mrefu. Hapa sina maana ya dini fulani au kanisa fulani au msikiti fulani kuwa ni Freemasons, lakini hawa wanakuwa na kikundi chao cha siri kinafanya kazi kwa siri kwenye imani fulani. Aidha yanaweza kawa makanisa au misikiti. Wanachokifanya hawa ni kufuata taratibu zote husika, lakini kuna vitu wanaanza kupandikiza kwenye imani husika na kuchunguza taratibu zote za imani husika. Freemasons wamekuwa maarufu zaidi kuliko vikundi vingine kutokana na wao kufanya kazi inayohusisha imani. Kiufupi, hawa wameshaingia kwenye dini zetu. Mfano mwingine ni Skull and Bones. Hawa wanahusika na mambo ya elimu, hasa vyuoni na mambo mengine. Vyuo vikuu kuna elimu inaitwa The Secret Doctrine of Hypothesis in Science, Religion and Philosophy. Ukiingia ndani kidogo kuna The Secret Doctrine of Christianity and The Secret Doctrine of Islamic. Ukiingia ndani zaidi kuna The Secret Doctrine of Quran and The Secret Doctrine of Bible. Kuna wengi ambao wamekengeuka mara baada ya kupata elimu za juu, hasa wale wanaosoma falsafa au The Secret Doctrine of Hypothesis in Science, Religion and Philosophy. Tujiulize tofauti kati ya mlanga Mungu, atheist, na mkengeuka. Labda nitoe maana kwa ufupi. Unapomzungumzia mkana Mungu, atheist, huyu toka kazaliwa kwake hatambui uwepo wa Mungu. Hata akiambiwa habari za Mungu, yeye hataki kuzisikia. Akiwa na imani hakuna Mungu, haamini uwepo wa Mungu wala shetani. Kiufupi, Illuminati hawana mpango wa mtu kama huyu, hawamtaki kwa sababu hana jipya kwao. Tuje kwa mtu aliyekengeuka. Huyu anakuwa amezaliwa katika imani fulani, aidha inaweza kuwa Uislamu, Ukristo au Ubudha. Anafahamu mafundisho ya dini yake na anashika mafundisho ya dini yake na anashiriki kama ni ibada au miongozo mingine. Kwa Wakristo anakuwa amebatizwa, lakini mwisho anakutana na mafundisho fulani. Toka hapo haumwambii chochote kuhusu uwepo wa Mungu tena. Bora ukutane na aliyezaliwa akiwa haamini uwepo wa Mungu kuliko huyu. Ukikutana nao huwa wana maswali mengi sana, mengine yanaweza hata kukukera. Na hii ni kutokana na elimu iliyowabadilisha. Watu hawa wanakuwa wanajua sana kujenga hoja. Sasa huyu usipokuwa makini kutokana na hoja zake ambazo ukitoa masuala ya imani kwa akili na mtazamo wa kawaida, anaweza akakubadilisha na wewe. Yote kwa yote, fahamu kwamba elimu iliyombadilisha kuna watu wameileta kutokana na tafiti na uchunguzi wao, na hapa nazungumzia Skulls and Bones. Tukirudi nyuma kabisa, tumwangalie Nimrodi. Nimrodi ni mjukuu wa Ham, mtoto wa Nuhu. Alikuwa ni hodari sana na muwindaji mahiri sana. Inaelezwa kwa sababu ya watu kuanza kuenea upya baada ya gharika na wanyama kuzaliana, kuliibuka tishio kwa binadamu wa eneo la Babel kudhuriwa na wanyama wakali. Huyu bwana alikuwa akipambana na kuwashinda hawa wanyama. Hivyo Nimrodi alikuwa mtu muhimu sana katika Babel. Alianza kuwa mtawala wa Babel hadi Niwai na maeneo mengine ya jirani. Alimuoa Semiramis ambaye vyanzo vingine vinasema kwamba huyu alikuwa ni mama yake. Alianzisha dini ya kuabudu sayari ambayo ilikuwa maarufu sana maeneo mengi ya dunia baadaye. Imani hii alipata baada ya kuwasiliana na viumbe wa roho ambao ni wale malaika walioasi. Dini hii ilikuwa maarufu sana katika Babel. Huyu bwana inaelezwa zile roho za wale malaika waliasi na Wanefili zilimuingia, ukiongeza na ile vazi la damu aliloliiba, akawa na nguvu za ajabu sana. Baada ya watu kuwa wengi, aliamua kujenga mnara ambao kama ikitokea tena gharika, basi watu wasife. Pia inasadikika alijenga mnara huo ili wamfikie Mungu na kulipa kisasi kwa ndugu zake waliopotea kwenye gharika ya Nuhu. Lakini zile roho zilikuwa zinamuongoza katika hayo yote.
Alijenga mnara mkubwa sana ambao ulikuwa ni mnara mrefu zaidi duniani kwa wakati ule. Pia hakutaka watu wasambae duniani kote, bali wabaki pale ili kujenga jamii moja yenye nguvu ikiwa na dini moja. Maelezo yote haya aliyapata kutoka kwa malaika waasi ambao alikuwa akiwasiliana nao kwa njia mbalimbali kama vile maono na ndoto. Kutokana na sayansi yake yenye miujiza, licha ya kujenga mnara ambao ulikuwa unaonekana kwa macho, lakini rohoni mwake alifanikiwa kujenga mnara na kufungua mlango wa mbingu. Mara baada ya kufungua huo mlango, walirusha mshale. Baba yake ambaye ni Ham hakufurahishwa na imani hii na kumkata vipande vipande na kuvisambaza katika maeneo yote aliyokuwa akitawala Nimrodi, na kutoa agizo kuwa yoyote atakayeendelea kufanya ibada alizokuwa anazifanya Nimrodi basi atafanywa kama kiongozi wao alichofanywa. Suala hili liliwafanya wakazi wa Babel wakaogopa, lakini ni kwa muda tu. Mkewe Nimrodi ambaye ni Semiramis alikusanya vipande vya mwili wa mumewe na kuvizika, lakini kiungo cha uzazi cha Nimrodi hakikupatikana. Na Semiramisi akasema kuwa Nimrodi amepata kwenda kuishi juu na alama yake ni jua, na tangia hapo alama ya jua ikawa ni alama ya Nimrodi na akaanza kuabudiwa kama mungu, na ndipo ibada ya kuabudu jua ilivyoanza, na ikaonekana kuwa kiungo cha uzazi ni kitakatifu, hivyo wakakitengenezea alama ya kukiheshimu kama alama ya imani yao. Ndipo ilipotengenezwa obeliski. Obeliski hizi zipo maeneo mengi sana duniani. Baada ya miaka kupita, Semiramisi alipata ujauzito kwa namna ambayo hadi leo haijulikani, lakini yeye akasema kwamba alikuwa amekwenda kumtembelea Nimrodi mawinguni na akampatia ujauzito kwa njia ya ajabu, hivyo hata atachokizaa kitakuwa ni kitakatifu. Baada ya muda alimzaa mtoto aliyejulikana kama Tamuz. Tamuz alivyokuwa kama baba yake, naye alikuwa mwindaji mahiri sana, lakini alikuja kuuawa na nguruwe pori siku ya Ijumaa, na waumini wa dini ile wakaamua kila ikifika Ijumaa hiyo kwenye mwaka walikuwa hawali nyama kabisa kuenzi kifo cha Tamuzi. Tamuzi alichukuliwa kama mwana wa Mungu, Son of God, kwa sababu ya maelezo ya mama yake ambaye alisema kuwa alikwenda mawinguni na kupewa ujauzito na Nimrodi, hivyo naye wakawa wanamwabudu. Semiramisi alikuja kufa na waumini wake waliamini naye kama ilivyokuwa Nimrodi alikuwa ameenda kuishi na mumewe mawinguni, na kuanzia hapo alama yake ikawa ni mwezi. Mwezi ukawa kama mke na jua likawa kama mume, kwa kuwa lilikuwa linawakilisha watu hao muhimu wawili katika imani ya Babel, na ndipo ilipozaliwa ibada ya kuabudu vitu hivyo na kuviweka kwenye majumba ya ibada. Walitengeneza utatu wao ambao ulikuwa ni Nimrod, Semiramis na Tamuz. Semiramis akijulikana kama Malkia wa Mbingu, Queens of Heaven. Stori hii itaendelea.